Femi alijibu, "Nimepitia hatua nne za furaha katika maisha yangu na mwishowe nilielewa maana ya furaha ya kweli. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutafuta mali na kulimbikiza, lakini katika hatua hii sikupata furaha niliyohitaji. Nikaingia hatua ya pili ya kujinunulia vitu vya thamani, lakini niligundua kuwa vitu vyote hivi vinakupa furaha ya muda tu ambayo haidumu. Nikaingia hatua ya tatu ya kufanya miradi mikubwa. Ni katika hatua hii nilikuwa ninasambaza asilimia 95 ya Diesel Nigeria yote na Africa kwa ujumla. Pia nilikuwa mmiliki mkubwa wa Vessel Africa na Asia. Lakini pia hapa sikupata furaha niliyokuwa nimeifikiria. Hatua ya nne na ya mwisho ilikuwa ni kipindi ambacho rafiki yangu aliniomba kununua wheelchairs Kwa ajili ya watoto walemavu. Walikuwa ni kama watoto 200 hivi. Baada ya kuombwa na rafiki yangu, nilinunua wheelchairs 200 mara moja pasipokuwa na ugumu wowote. Lakini pia rafiki yangu aliniomba niambatane naye ili niwakabidhi watoto zile wheelchairs. Nilijiandaa na kuambatana naye bila ya kujali majukumu yangu mengine. Nikawagawia zile wheelchair Kwa mikono yangu mwenyewe. Niliona furaha ikitawala kwenye nyuso za hawa watoto. Nikawaona wamekaa kwenye wheelchair wakizunguka na kufurahia. Ilikuwa ni kama wako picnic hivi, wakisherehekea ushindi wa bahati nasibu. Nilihisi furaha ya kweli ndani yangu, na mara tu nilipotaka kuondoka, mtoto mmoja alinishika miguu yangu. Nilijaribu kujinasua taratibu,